Tunataka tumpate kiongozi ambaye anajionyesha kwenu kwamba yuko salama, atalinda haki zenu, atawasimamia vizuri, atawakilisha vizuri. Sio leo unamchagua, kesho ataanza kukutukana na kukukejeli. Maana yake wewe uchaguzi wako uliofanya leo hauna maana. Tunataka tumpate viongozi ambao hao mkiwatuma kupeleka hoja zenu wazipeleke, wasipeleke hoja zao. Niliyesimama mbele yenu ndio niliopewa kipande cha kuongoza wilaya ya Sumbawanga Vijijini. Maana yake jumuiya ya wazazi, vijana na UWT inalelewa na sisi na ndio tunaisimamia. Na mimi ndio mkuu wa chama kwenye wilaya hii. Na waombeni uchaguzi huu usitufanye tukagawanyika kwenda kwenye uchaguzi mkuu ambao tunakwenda kufikia mbele yake, ambao utatuletea Mama Samia kupata kura zote ili chama chetu kiendelee kushika dola. Na waombeni, Mama Samia amefanya miradi mingi na mmeiona. Kwa maana hiyo ameisimamia serikali vizuri na ametimiza majukumu yake vizuri. Tumtafutie watu watakaomsaidia bila husuba, bila kukejeli, bila kuwadharau akina mama, bila kudharau vijana, bila kudharau wazee. Wahakikishe wote wanawalinda na kuwasaidia panapostahili kusaidia. Hao mnaokwenda kuwapendekeza ni madiwani upande wa UWT ambao wanasubiria watakapochaguliwa madiwani wa kata, hao ndio watakwenda kuungana na wao kwenye halmashauri ya Sumbawanga kwa ajili ya kuwakilisha masuala ya wananchi na masuala ya wakina mama. Wote wagombea wote wana haki sawa, na wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na wote ni wanachama wa jumuiya hii. Haki zao zitakazokuwa zimezingatiwa, chama nacho kitapokea, kwa kuwa nyinyi ndio wenye mamlaka ya kuwaleta viongozi hao kwenye uchaguzi huu.
Ndiye kaimu katibu wa UWT wa wilaya. Akina mama moto moto. Sisi wanawake wa wilaya Sumbawanga Vijijini, ndugu mwenyekiti, tutakudhihirishia mkutano wetu utakuwa wa amani, wa utulivu. Madiwani wote ni wajumbe wa mkutano huu. Sawa? Na kama kuna mbunge anaishi kwenye wilaya yetu, mkutano huu unamhusu wa viti maalum.
Na mwenyekiti ameongea mambo mengi ya busara, ametuasa sisi wajumbe, na mimi niombe tuzingatie mambo ambayo amesema mwenyekiti. Wagombea wetu wote ni wazuri na lazima tupate wawakilishi. Mungu atutangulie katika kupata viongozi bora.
Nimetokea kata ya Milepa, kitongoji cha Milepa, tawi la Milepa. Leo kuna tukio la kuchagua madiwani viti maalum. Mwitikio wanaitikia vizuri, wameitikia vizuri jambo hili. Nawaambia tuchague viongozi bora, sio bora kiongozi. Kwa sababu walikuwa ni viongozi wa muda mrefu. Kwa kweli tunawaona katika kazi yao. Ni watu ambao walikuwa wanafanya vizuri. Nashauri wajumbe ambao tumekuja nao tuchague viongozi.
Tukio la leo linaenda vizuri.
Ndio.
Ndio. Kwa sababu uko, yani usalama tu.
Usalama upo, si ndio?
Hakuna fujo. Watu wote wako imani. Ndio, wanasubiri tu matokeo. Tuangusha. Wangekuja. Tuendelee, tupambane vizuri, tuchague viongozi bora.